Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni POSHY QUEEN, mmoja kati ya warembo ambao kwa sasa hivi wameanza kuwa umaarufu wao umezidi kuimarika zaidi kutokana na situation ambazo zimekuwa zikiendelea hivi karibuni. Na kama unavyoelewa hii situation ilikuwa ni nzito kidogo, kwa sababu POSHY QUEEN inasemekana kwamba before alikuwa na mahusiano au kulikuwa kuna cheche za mahusiano kati yake yeye na Seven ambaye ni official DJ wa Harmonize Konde Boy. Lakini at the end of the day ni kwamba mambo yamekuja yamebadilika na ikaonekana kwamba POSHY QUEEN bwana sasa hivi tunamuona akiwa yuko very close na Harmonize Konde Boy. So ni kitu ambacho kidogo kimeshangaza watu wengi sana kwamba kumuona POSHY QUEEN ambaye tulikuwa tunadhania kwamba ana mahusiano na DJ Seven, and then ghafla tu mwishoni mwa mwaka uliopita 2023 tukamwona akiwa yuko closer na Harmonize. So ni issue ambazo zimeleta mjadala mzito sana na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza na watu wengi sana wamekuwa kama vile wakimhurumia Seven kwa kitu ambacho kimemkuta baada ya Harmonize kupita na POSHY QUEEN ambaye alikuwa ni msichana wake. So mahusiano, kutokana na hizo drama zote ambazo zimekuwepo, ni kwamba mahusiano ya POSHY QUEEN na Harmonize yakawa ni kama ya siri. Yalianza kwa siri kwa muda mrefu sana tokea Disemba mwaka uliopita, lakini kuna picha na video zimevuja mitandaoni na zikaja zimekuwa kama vile zikaja kuconfirm kwamba hawa wawili wana mahusiano. Lakini at the end of the day ni kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda tumeanza kukusanya zaidi details ambazo zinaonyesha kwamba POSHY QUEEN kweli yuko na Harmonize na it's official, na sio labda ni kiki au vipi, ni jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba ni serious. So Seven ameamua kuacha kufanya kazi na Harmonize kutokana na maumivu ambayo ameyapata baada ya hili tukio kutokea. Lakini pia vile vile ni kwamba Seven anaonekana kama vile amekuwa akitupa vijembe mara nyingi sana. Seven amekuwa akitupa vijembe kwenda kwa Harmonize kutokana na hii situation ambayo imehappen kwa upande wake baada ya kuonekana kwamba POSHY QUEEN ana date na Harmonize kwa sasa hivi. Tunakumbuka nililetea habari kwamba Seven alianza kutumia wimbo wa Diamond ambapo Diamond alimtaja Harmonize kwamba ana tamaa. Hicho kipande alikiposti Seven katika Insta story yake kuonyesha kwamba Harmonize ni mtu wa aina gani kwa jinsi yeye ambavyo anavyomchukulia kutokana na hii situation ilivyotokea. Lakini ukiachana na hilo, kuna vitu vingi sana vimetokea kati ya Harmonize na Seven, na Seven amevifanya kumhusu Harmonize, lakini Harmonize amenyamaza kimya. Lakini finally tunaanza kupata confirmation kutoka kwa Poshy mwenyewe, kwa sababu Poshy bwana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka posti ambayo imekuja kama kuconfirm kabisa kwamba kweli Poshy ameisha fell in love na Harmonize, kwa sababu before nadhani walikuwa hawajaamua kuweka mambo wazi, kwa sababu walihisi labda mahusiano yao hayako serious kihivyo, lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba hii ni serious issue na Harmonize kwa sasa it's official, ni mpenzi wa POSHY QUEEN, kwa sababu Poshy ameposti picha ya Harmonize katika Insta story yake pale juu na ameiambatanisha na wimbo wa mapenzi ambao wimbo ni wa msanii kutoka Nigeria anafahamika kwa jina la Tems, na wimbo unaitwa Me and You. Kwa hiyo wimbo wenyewe uko romantic. Umeona? Wimbo unaitwa Me and You, yani mimi na wewe. Alafu Poshy ameposti picha ya Harmonize katika Insta story yake, na hata juzi kama unakumbuka vizuri nikuletea update kwamba ilisikika sauti ya Harmonize katika video za POSHY QUEEN, which means kwamba tokea kipindi kile cha sikukuu tarehe 25 ya Christmas mpaka mwaka mpya tarehe 1 mpaka sasa hivi bado Poshy yuko na Harmonize. Na inasemekana kwamba wako vacation, walikuwa mbugani huko Ngorongoro, na mahusiano yanazidi kupamba moto, yani penzi lao linazidi kupamba moto mpaka imefikia hatua hii ya mwanadada Poshy amekuwa akimpost Harmonize katika Insta story yake. So hii issue bwana imetrend sana leo katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hii situation, ambapo kupitia page mojawapo hapa ameandika kwamba kutoka Insta story ya POSHY QUEEN amepost picha ya Harmonize huku akiwa ameweka wimbo wa Tems ambao unafahamika kwa jina la Me and You. Umeona bwana, hiyo ni page mojawapo. Page nyingine amekuja wameandika the same thing, wameandika kwamba bwana POSHY QUEEN amemposti Konde. Sasa penzi ni mambo ni moto kwenye penzi lao. Sasa tukicheki maoni ambayo amejitokeza kuhusiana na hii issue ambayo imehappen. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Kinasa Msukuma ameandika kwamba bwana sina anasema kwamba bwana sina ameshika Rajabu hapo, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kama na hujapenda hii kapo like hapa. Huyu amekuja kutoa hiyo option. Kwa mtu mwingine amesema bwana Harmonize kwa misambwanda kiukweli amekuwa kama Mzaramo na michezo ya marejesho. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mr Positive 77 amesema kwamba Zaburi 109:26, E Bwana Mungu wangu unisaidie Uniokoe sawasawa na fadhili zako. Kuna mtu amekuja kuweka mstari hapa wa Biblia, lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baby D TZ amesema kwamba bwana, hapa Bongo Mastar hawatakagi stress, mwendo wa kubadilisha tu. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mr Mwanya amekuja amecomment amesema kwamba bwana, pameanza kuchangamka sasa mjini. Kuna mtu hapa anaitwa Samueli Charles 36 amesema kwamba bwana, tafuta pesa mwanaume, maana tusipoangalia tutapigwa za uso. Kuna mtu hapa anaitwa Harry Fizo amesema kwamba bwana, sema kuna watu mastaa ila sura zao zimekaa bado kijomba sana. Okay. Sijui hapa anamaanisha nini, labda sura ya Harmonize kwamba ni star lakini sura yake imekaa kijomba. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Ligi TZ amesema kwamba bwana da, bwana tafuteni hela, hamna kisichoshindikana kwenye hii dunia. Kwa mtu anasema bwana da, bwana, alafu kule DJ7 anajipostia yupo jimu kutafuta mwili kama Wakonde akijifariji na nyimbo zake. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huyu jamaa albamu yake imebuma, D-Voice ana haya, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu anasema bwana, na mademu wakijua unaumia juu yake atakuchezea kweli kweli sana. Yaani hapo hii posti ameposti hivi ili aone povu la mwana kule. Hapa anamzungumzia DJ7 kwamba Poshy ameposti hivi makusudi ili aone 7 atafanya nini. 7 amekuwa akiweka posti nyingi sana katika Insta story yake akiwa analalamika, anaonyesha kwamba anateseka na hiki kitu ambacho kinaendelea, ukizingatia kwamba yeye alikuwa na mahusiano before na huyu binti, lakini huyu binti ame move on kwenda kwa Harmonize ambaye ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na 7 kwa takriban zaidi ya miaka 6 sasa hivi. Lakini ndio hivyo, kuna mtu ambaye anaitwa City Boy TZ amesema bwana, siku hizi wabongo kumpoteza, anasema kwamba siku hizi wabongo kumepooza kweli kweli, au ni Januari ni ngumu, hakuna hata tukio moja la fumanizi. Kwa mtu anaitwa Cowboy 74 anasema bwana, hizi ni kiki tu, mwenetu kapotea sana. Swali ni je, Poshy atamrudisha? Maana mjini kuna mambo mengi, Jaiva yuko hot kuliko kiki za haya mahusiano. Unaona bwana, watu wanakuambia hivyo. So in short ni kwamba of course Jaiva sasa hivi yuko hot. Yeah, yani ule upepo wa chini umehamia kwa Jaiva. Na hawa vijana wanakuja na kuondoka as usual. Umeona, eh? Lakini kuna kitu hapa ambacho mtu hapa amekuja amecomment ambacho wanasema kwamba Jaiva yuko hot, yani upepo wa Jaiva ni mkubwa kuliko haya mahusiano ya Harmonize na Poshy. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba iwapo kama sasa hivi kweli Jaiva yuko hot, lakini iwapo kama Harmonize akiamua kuyapublish haya mahusiano, sidhani kama kutakuwa kuna story nyingine ambayo itakuwa ina trend hapa town zaidi ya mahusiano yao, kwa sababu tunajua kabisa potential ya huyu jamaa akiamuaga kufanya jambo lake liende, hususan kupitia mahusiano. Umeona bwana, eh? Yaani mahusiano ya Harmonize yamekuwa ni very hot hapa town kupita kitu kingine chochote. Kama unakumbuka issue za Kajala, mambo yalikuwa moto sana. So kuna mtu amesema mbona Konde hajasema kitu mpaka leo hii, amenyamaza kimya hapo, ngoja tuone nini kitatokea. Of course Harmonize kwa upande wake kuhusiana na hii issue ya Poshy, Harmonize hajaposti chochote mpaka sasa hivi. Inaonekana kwamba yeye mwenyewe ameamua aweke hii issue iwe very low, lakini nadhani Poshy ameshindwa kujizuia. Tetesi zilikuwepo, lakini Poshy amekuja kuconfirm, kamposti Harmonize na kaweka picha ya mapenzi, ameweka wimbo wa mapenzi ambao ina dedicate kabisa, Ina dedicate kabisa kwamba hawa watu bwana wapo katika mahusiano. So hicho ndo kitu ambacho sasa hivi kinaendelea na tuishie hapa, lakini katika next video nitakuelezea 7 kwamba amemind na kuna mambo mazito yanatokea, kwa sababu sasa hivi 7 ameona kwamba maji yamefika shingoni, roho inamuuma kupitiliza. So ukiwa kama mdau bwana, hebu weka kwanza maoni yako kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Poshy. Ameamua aanze kudefine mahusiano yake yeye na Harmonize, yani ameanza kuyatoa kule mafichoni ambapo wenyewe walifanya kama yawe private kisirisiri. Sasa hivi Poshy anaanza kuyaleta mitandaoni, watu wajionee kwamba yeye na Konde it's official. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, to follow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Trend TV Online. Hakikisha una subscribe hapa YouTube kwa ajili ya kupata update zaidi.